Mara baada ya kumalizia kwa mchezo uliowakutanisha Young Africans na Mbuni FC, mchezo wa kirafiki huu, pengine Mbuni FC wameongeza nini na Young Africans wameondoka na nini hapa?
Young Africans walikuwa wanacheza na Jeshi. Ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa anauhitaji kwa nafasi yake. Mind you, Mbuni wanaongoza ligi daraja la pili, nafikiri pointi 17 wakiwa wamewazidi Rhino wanaofuata pointi 15, na Young Africans wanaongoza, wana gap la pointi 8 mbele ya Simba. So you can tell kwamba ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa anamhitaji mwenzie na ilikuwa ina maana ya urafiki kweli. Ukiniuliza kwa mantiki ya mchezo, Mbuni wamewapa mchezo mzuri sana Young Africans. Wamewafanya wajisikie kwamba wako Arusha, wamewapa ladha halisi ya mchezo wa kirafiki unakuwa vipi, na hiki kimethibitishwa na penalty, magoli ambayo wameyapata Yanga, kwamba ilibidi watumie nguvu kubwa kuwalazimisha kufanya makosa ambayo yatawanufaisha wao. Ndio maana tumeona mikwaju miwili ile ambayo amefunga Mukoko Tonombe. Lakini licha ya kwamba walikuwa pungufu tangu first half mpaka wanamaliza dakika 90, they were the best team Mbuni. Wamewapa Yanga mechi nzuri na kila mmoja alikuwa anamhitaji mwenzie kwa nafasi yake.
Na pengine ni kipimo sahihi kwa Young Africans kucheza mechi ya kirafiki na Mbuni ikiwa wana mechi mbele dhidi ya Polisi.
Mbuni timu ya jeshi, Polisi timu ya jeshi. Umenielewa sijui? Nadhani wamejua kwamba wakicheza na timu aina ya Mbuni kuna aina fulani ya ushindani watawapa. Upi? Timu yoyote ambayo ni ya hadhi ya daraja la kati au chini, mimi napenda kuziita hivyo, ikikutana na timu kubwa kama Yanga, Simba, Azam FC, possibly watataka kufanya show off, wataweka full mziki, utapigwa mpira mkubwa, na ndicho ambacho walikifanya Mbuni. Kwa hiyo ukizingatia kwamba pia hata Young Africans wenyewe hawakuweka wachezaji wote wale kikosi cha kwanza, ni baadhi ya wachezaji ambao wameingia dirisha dogo ambao hawapati nafasi first 11 na aina hiyo ya wachezaji, Mbuni wamewapa game. Kwa hiyo kama wamewapa game ambayo walistahili kiasi cha kuwalazimisha kupata magoli kwa mkwaju wa penalty, na wamecheza takriban dakika 55 wakiwa pungufu. Why not? Wamepewa mechi na kilikuwa ni kipimo sawa sana kwa Yanga, kilikuwa ni kipimo kizuri sana kwa Mbuni, kwa timu ambazo zinakwenda kukutana nazo kwa michezo inayofuata ya ligi daraja la pili, kwa sababu kama wameweza kumaintain hivyo dhidi ya Yanga, hawa wakikutana nao huko ambao wanacheza daraja sawa, vipi wakutana na Rhino? Kwa sababu sasa hivi naambiwa wamecheza michezo, kwenye idadi ya michezo ambayo wamecheza, wametoa draw mbili, wamecheza mechi moja. Kwa hiyo bado ni rekodi nzuri kwao. Ikiwa watacheza hivi na timu zingine zinazofuata za ligi daraja la pili kama walivyocheza na Yanga leo, ni timu ya kuangalia ligi daraja la pili Mbuni. Lakini Young Africans nao nafikiri ni kwa sababu walikosa baadhi ya wachezaji muhimu wa kikosi cha kwanza kwa asilimia 75, na ndio maana mechi ilikuwa kidogo, wengi wamekosa game time waliokuwa wanacheza leo. Wengi ni wachezaji ambao wametoka majeruhi ndio wamerudi, taratibu wanajaribu kuadapt mfumo wa Mwalimu Nabi, ndio maana pengine tumeona hivi. Lakini kama ingekuwa first 11 pengine tungeona kitu tofauti na ambacho tumekiona. Kwa Yanga kilikuwa ni kipimo kizuri, kwa Mbuni kilikuwa kipimo kizuri zaidi.
Naam, mara baada ya kumalizia kwa mchezo, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamediriki kuifananisha Young Africans na Chelsea. Pia Chico Ushindi mara kwa dakika kadhaa wamemfananisha na Lukaku. Pengine Chico Ushindi kuna kitu amekuja kuongeza Young Africans.
Kumfananisha Chico Ushindi na Romelu Lukaku ni dhambi. Unataja 5 star striker wa duniani, yani kwenye ma striker ambao wanatajwa kuwa na hadhi ya nyota 5 duniani, Romelu Lukaku yupo, aliprove hivyo na Inter Milan, anacheza Chelsea sasa hivi.